Tunaandaa mashindano haya ili tuwape confidence yale ambayo nadhani hayako sawasawa. Raise your voice kama namna pia ya kupinga ukatili dhidi ya watoto lakini na kina mama. Kwa hiyo kwa upande wa wanafunzi ningeweza kuendelea, lakini haya ni baadhi ya masuala ambayo nadhani ni muhimu kuweza kuyafanya ili muelewe na muweze kujenga kizazi kijacho cha watoto ambao wanajielewa, wanajitambua, lakini wana confidence ya kuongea na kutetea kilicho sahihi. Lakini kubwa zaidi kwangu, you have to mature intellectually. We cannot mature intellectually kama hatufanyi mental development. Namna ya watoto hawa kuweza kukua, kuwa na ubongo ambao uko barabara, ni kuongezea thamani huo ubongo. Mahindi ukayavuna ukayapika kama mahindi yatakuwa makande tu, lakini ukiya process kabla ya kuyapika utapata unga, si ndio? Tumeongezea thamani yale mahindi. Similarly brains, unless tunakuwa na matukio kama haya ya kusharpen watu kuweza kufikiria kwa haraka, kusharpen kuwa na point na kuzisema ndani ya muda mfupi, kusharpen confidence ya kusimama kwenye public na kusema, alafu na mtu anasomea, mtu anafanya kitu unasema no, I am still confident na point yangu. Debates kama hizi zinakwenda kusharpen bongo, na hata ukiingia kwenye chumba cha mtihani, swali ambalo hujalifundishwa utaenda kwenye kutumia akili yako kufikiri, and that way utaweza kupata sehemu ya swali kwa sahihi na ukafaulu mtihani. Sasa matarajio yetu ni nini kwenye serikali? Kwa upande wa walimu pia mnapata nafasi ya kuwaona watoto. Mwalimu wa viwandani anaweza akaangalia watoto wa shule ya Miuji, Sechelewa, Kikuyu Kaskazini na kadhalika. The way una confidence ya kuongea, the way unajenga points na kadhalika na kadhalika. Na kwa hiyo hiyo exchange ya usimamizi wa silabasi hiyo hiyo across schools pia tupa nafasi sisi ya kujitafakari katika maeneo yetu, na nina imani kabisa ya kwamba kabla ya kuja kwenye fainali hapa, maanake pia kuna competition kama hizi zinafanyika wapi? Mashuleni. Kwa hiyo sio tufanye kwenye ngazi ya wilaya, shule ikifanya kwenye ngazi yake au kata wakifanya kwenye ngazi yao, maanake across the district, katika wilaya nzima kuna vuguvugu la watoto wa kuwajenga kwenye kiwango hichi cha umahiri. Itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa nchi yetu kwa siku zijazo. Kwa hiyo dhamira kubwa kwa upande wa walimu kupata nafasi ya kuinteract, kunetwork na kubadilishana uzoefu na maarifa ili tusaidie kizazi cha kesho kuja kwenye umahiri tunaotegemea. Lakini pia kuangalia gaps in terms of grammar, sio in terms of syntactically na syntactically. Kuna makosa madogo kidogo ya structure hapo unasikia, makosa kidogo ya grammar, population of people. Yes, population, sio? Only for saying population of people. Lakini ukisema tu census population, unajua population ya watu. If you want to be specific, nje ya binadamu inakuwa ni population ya wanyama, si ndio? Inakuwa ni census ya wanyama. Kwa hiyo labda niseme tu sasa in total, totality ya kwamba nimefurahi sana na hongereni sana wote. Tumetumia muda, tumetumia maarifa, tumeweka rasilimali fedha kwenye jambo hili, lakini leo nataka niseme kwa kujiamini kabisa, hichi ni kitu kizuri na nimefurahi kufika hapa kuona mashindano ya debates. Matarajio yangu ni kwamba mtaenda kureplicate this kind of debates kutoka kwenye mashindano haya yaje kwenye mazingira pia ya nyumbani. Mkikaa na vijana wenzenu kule nyumbani, nyinyi ndio wasomi, anzisheni debate katika masuala haya haya, kwamba si vyema. Kwa mfano motion ya ukatili dhidi ya watoto ni matokeo ya watoto kukaa kimya wanapofanyiwa ukatili. And then you debate. Umeona mambo ya corruption, mambo ya rushwa, we have to address that. Kwa lazima mwanze kudebate, kwa nini rushwa ni haki ya binadamu, kwa nini rushwa inaleta madhara haya na haya na haya, na kwa nini rushwa ipingwe, na wengine waseme iendelee kwa sababu ya moja mbili tatu. Lakini mwisho wa siku Tuwe kwenye position ya kupinga vitendo vya ukatili na rushwa kwa kuwa na uwezo wa kujenga hoja. Kwa kuwa na uwezo wa kujenga hoja. Na baadhi ya motions, nakumbuka wakati niko mwanafunzi, ukiwa brave darasani, wengine mimi naona very brave. Anaweza akawa amejiandaa ku oppose the motion na ana pointi nzuri za oppose the motion, lakini mwalimu amwangalia huyu, nataka niangalie uwezo wake pia, badala ya ku oppose the motion anataka sasa kufanya nini? Akapropose. Kwa hiyo pia mkifanyiwa hivyo muwe tayari, kwa sababu inaonyesha pia ile tunasema mwanzo intellectual development, uwezo wa akili yako kugeuka kusema kwamba unaweza ukaargue hivi, lakini pia argue against. Kwa hiyo yote haya yatawasaidia kwenye kukua na kuwa na generation nzuri ya baadaye. Sasa going forward tuna matarajio mengi, nitasema kwa haraka, wenzangu watakuja watayafafanua. Moja, hii ilikuwa ni season 1. Na kama ilikuwa kama demo, kama trial, ilikuwa ni season 1. Mwakani tukijaliwa uzima, nataka niwaambie tunakwenda kuwa na inter-school debate competition iliyoboreshwa zaidi. Piga makofi tafadhali. Tunataka at minimum kila quarter, kila baada ya miezi mitatu tunakuwa na final. Na mtakuja mpaka kwenye ngazi ya kata mwenyewe. Mkiandaa debate ya kwenye shule na nafasi niambieni, mimi nitakuja. Lakini interest yangu vijana hawa
Naitwa Mwalimu Upendo Rweyemamu, afisa elimu sekondari Jiji la Dodoma. Siku ya leo ni siku muhimu kwetu sisi Jiji la Dodoma, shule za sekondari. Tumekuwa na mashindano ya midahalo debate. Tumefanya tunasema inter-school debate competition. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yeye ndiye aliyeanzisha wazo hili la kufanya inter-school debate competition, ambapo tuliandaa shule 16 na tukaanza kuzishindanisha. Na wameshindana kuanzia mwezi uliopita. Sasa tumebakiza shule 4 leo ambazo zimeingia katika fainali, ambapo tunatafuta mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Manufaa ya hiki tunachokifanya kwenye taaluma ni makubwa sana, kwa sababu mwanafunzi anaweza akawa na knowledge, anaweza akawa na anajua kitu, amelijua swali, amefahamu swali na ana maarifa tu ya kulijibu. Lakini kama hana misamiati ya kutosha ya lugha hii ya Kiingereza, ataishia tu kujua hivyo kichwani mwake na atashindwa kuweka katika maandishi. Kwa hiyo tunafanya hivi ili kuweza kumjengea ujasiri wa kujiamini kwamba anaweza. Tunafanya hivi aweze kujielezea kwa Kiingereza, lakini pia aweze kumudu pia masomo yake pamoja na mitihani anayokuwa akiulizwa kwa lugha hii. Tunajua tukiweza katika hili, tumeanza kwa ngazi ya wilaya, lakini nimesisitiza wakati na zungumza nao kwamba issue hii inatakiwa iende ngazi ya shule. Tusisubiri tu inter-school debate competition kwa maana ya shule kwa shule. Tufanye hata kama ni darasa kwa darasa, tufanye hata kama ni makundi ndani ya darasa, au form 1 wanaweza wakashindana na form 2, form 2 wakashindana na form 4. Hivyo wanajenga zile skills zao za kuzungumza, lakini at the same time wanapata pia skills zao za kuandika lugha hii ya Kiingereza. Umuhimu wa hii debate kwa halmashauri ya Jiji la Dodoma ama kwenye sekta ya elimu ya sekondari ni kama nilivyoeleza kwamba lugha tunayotumia sisi kufundishia shule za sekondari ni Kiingereza. Kwa hiyo mtoto kama hajui Kiingereza hawezi kufaulu, kwa sababu atakuwa hana namna ya kuandika, hana namna ya kuandika chochote. Anaweza akawa ana kitu anakifahamu kwa lugha mama ama lugha ya Kiswahili, lakini kama hana misamiati ya kutosha kujua lugha hii, hawezi kueleza kile anachoulizwa. Kwa maana hiyo, hii siku ya leo ni muhimu kwa maana kwamba tunaenda kuongeza ufaulu wa watoto wetu, kwa sababu watakuwa wako vizuri kwenye lugha hii, lugha ambayo inatumika kufundishia masomo yote isipokuwa masomo ya lugha kama Chinese, Arabic na Kiswahili chenyewe.
Kwa jina anaitwa Maliki Masudi, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Dodoma Inter-School Debate Competition, ambayo mashindano haya yamedhaminiwa chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma, Mheshimiwa Jabir Shekimweri. Mashindano haya yalianza tarehe 1 mwezi wa 10. Lengo kubwa la mashindano haya ni kuwajengea wanafunzi uwezo wa kujiamini, lakini pia kuwakutanisha pamoja kama wanafunzi wa Dodoma na halmashauri kwa ujumla. Lakini zaidi ni kuwakuza kitaaluma kama ambavyo mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumza, mmemsikia, lakini pia afisa elimu alizungumza kwamba kupitia mashindano haya yanaenda kuwakuza watoto kitaaluma, kwa sababu yanaenda kuchangamsha mbongo zao kwa zile mada mbalimbali ambazo zimeenda kujadiliwa. Mdahalo huu au mashindano haya yalikutanisha shule 14 za halmashauri ya Dodoma, ambapo leo hii ni siku ya fainali. Shule za 14 zilishiriki tangu siku ya tarehe 1 mwezi wa 10 zikapambana, tukaingia katika hatua ya robo fainali, tukaja katika hatua ya nusu fainali, na leo tunaingia katika kumtafuta mshindi wa tatu na huyo mshindi wa jumla wa mashindano haya. Katika mashindano haya tumekuwa na mada zilizogawanyika katika pande tatu. Mada ya kwanza ilikuwa ni mada inayohusu masuala ya upingaji wa ukatili, ambayo hii walijadili watoto. Malengo makubwa ya kujadili haya yalikuwa ni kuweza kuwaelezea watoto namna gani wanafahamu kuhusiana na dhana ya ukatili na namna gani ambavyo wao wanashindwa kufikia malengo yao kupitia na ukatili ambao unaikumba jamii kwa sasa, na wao kama wanafunzi ni vipi wanaathirika kupitia ule ukatili. Lakini mada ya pili ilikuwa inahusika masuala ya teknolojia. Tunafahamu kwamba sasa hivi ndio ni kipindi cha utandawazi, tunajua wao ndio vijana ambao wanachipukia na wanakuwa. Kwa hiyo lazima tujue ni kwa namna gani ambavyo utandawazi unapelekea wao kuwaletea hali ya ufaulu au kuletea changamoto na adha mbalimbali kutofikia malengo yao. Kwa hiyo na mada ya tatu leo hii ni katika masuala ya mazingira, ambao kama ambavyo mmeona tumeenda kuwajadilia watoto hawa ni kwa namna gani ambavyo mazingira yanaweza kawa ni chachu ya kwa wao kuona kwamba wana umuhimu na nafasi gani kama wanafunzi katika hali ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Lakini na mada ya mwisho ambayo tutaenda kujadili itakuwa ni kuhusiana na masuala ya lugha yetu ya adhimu ya lugha ya Kiswahili, ambayo tunaanza kuona kwamba imepigiwa kelele kwa kiasi kikubwa kwamba kwa nini Kiswahili hakifundishwi serikalini kulingana na mtaala na mwongozo wa sera ya elimu unasema elimu ya msingi itafundishwa shule itatumia lugha ya Kiswahili, lakini elimu ya sekondari itatumia lugha ya Kiingereza mpaka vyuo. Sasa tunataka tuone wao wanafunzi wanasemaje kuhusiana na hili kutumia lugha ya Kiswahili katika ufundishaji kuanzia level ya msingi mpaka vyuoni. Wao wanasemaje? Kiswahili kinakidhi mahitaji, hakikidhi mahitaji, na kama kinakidhi mahitaji, wapi serikali inatakiwa ichukue hatua, wao watupe maoni yao. Basi kupitia mdahalo huu, haya yote wanafunzi hawa wataenda kuyajadili na watatupa majibu kama sisi kamati na jamii kwa ujumla. Tunataka kuyapata kutoka kwa wanafunzi. Tumepata makubwa mengi sana ambayo wanafunzi wameyajadili kwa kiasi kikubwa. Nafikiri hata mmeona imekuwa impressive sana, hata mpaka mheshimiwa mkuu wa wilaya mwenyewe ambaye ndio organizer wa haya mashindano amefurahi na ameahidi kwamba kwa mashindano yajayo yatakuwa ni makubwa zaidi, kwa sababu mmeona ni namna gani ambavyo yameleta mvuto. Mmeona pale wanafunzi walikuwa wakilumbana au wakibishana kwa hoja, hawabishani tu, wanabishana. Maanake mtu anachokizungumza amekifanyia utafiti, alichokizungumza maanake anakijua. Kwa hiyo anapoulizwa swali maanake anaweza kuuliza swali, anaweza kujibu swali na anaweza kueleza. Hayo ndio tulikuwa tunakusudia na kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa katika. Kwanza ni wapongeze wa zile shule zote shiriki ambazo zilijitokeza, lakini pia wale ambao walitoka mapema kwenye mashindano wasikate tamaa. Huu ni mwanzo tumeanza. Nafikiri Mheshimiwa mkuu wa wilaya mwenyewe ambaye ndio organizer amezungumza. Kwa mwakani tutakuwa na kota tatu ambayo tutakuwa kila baada ya miezi mitatu tunafanya mashindano haya, na anatamani yarudi tena pia katika ngazi ya kata na katika ngazi ya shule, tuwe na zile club za debates, lakini pia tuendelee kutoa chachu kwa zile shule ambazo hazikushiriki pia. Maana tulipigiwa simu sana kwa baadhi ya shule kwamba kwani shule yangu haikuchukuliwa, kwani shule yangu. Niwaambie shule zote za halmashauri ya Dodoma, shule takriban 56, tutakuja kwa awamu inayofuata tutazijumuisha shule zote na wote watakuwa washiriki.
Juma Hussein ni mwanafunzi wa kidato cha nne shule ya sekondari Madani. Moja ya namna inayotujenga ni kwanza uwezo wa kujibu mitihani yetu vizuri. Unajua mtaala wa sasa umebadilika, umetoka katika kukariri lakini kwenda katika unaelewa nini. Na midahalo yote ili uweze kushinda na uweze kufaulu katika midahalo yako unahitaji uelewa mkubwa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa inatusaidia ufaulu wa mitihani yetu, lakini pia mada zinazozungumzwa ni mada ambazo zipo katika jamii, na sisi wanafunzi tuko katika nini? Katika jamii. Tunapotoka hapa tunaenda kuwa watu ambao tutawasilisha kile tulichokisema na kuzungumzia leo, na hivyo kujenga nchi yetu iliyo bora.
Kwa majina naitwa Pili Hamza Lusabo, natoka shule ya sekondari Miuji, nipo kidato cha tatu. Kusema kweli haya mashindano ya debate yanatusaidia sana, hasa tukiangalia kwa sasa mitihani inapotoka ni kwamba inampima mwanafunzi uelewa na sio Kukalili. Kwa kutokana na kwamba tunasimama mbele za watu, tunajielezea kwa lugha ya Kiingereza, inatupelekea sisi kuwa na uwezo hata kuweza kujielezea katika vipimo vyetu vya mtihani. Lakini pia inatujengea ujasiri wa sisi kuweza kufichua yale maovu ambayo yanatendeka katika jamii, kutokana na kwamba ninao uwezo wa kusimama na kuweza kujielezea kwa watu. Kwa kutokana na huo uwezo naweza nikasaidia au nikaweza kujisaidia mimi mwenyewe kutoka katika hatari mbalimbali katika jamii.